Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto 10, wewe ni kiboko ya wachawi na waganga. Unapoota ndoto hizi 10, Mungu amekupa neema isiyo ya kawaida. Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33:24 25, 14 mpaka 16, anakuambia siku zote Mungu hunena na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu hajari, katika ndoto na maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani. Leo nataka nikupe uhakika, unapokuwa umeota, Mungu ni mzuri, anaongea na wewe. Unachotakiwa ni kujua ameongea na wewe nini, ili uchukue hatua haraka sana, ili Mungu atukuke kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi 10, basi jua Mungu amesha kushindia. Wewe ni zaidi ya watu wote duniani ambao ni watu wa giza. Na maana neema ya Mungu, Roho wa Bwana, ukuu wa Mungu uko ndani yako, na hakika anatukuka Mungu ndani yako. Ndoto ya kwanza, unaona unaombea watu wanafunguliwa. Jua ni roho ya kubariki watu, ni roho ya kufungua watu. Ina maana Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako amekupa kipawa cha maombi na maombezi, na maana ufungulivu, uponyaji wa watu, lakini pia kurudisha nafsi kwa Yesu na kuokoa maisha ya watu kwa jina la Yesu. Ndoto ya pili, unaona wachawi, maadui wanasema hawakuwezi au wanaungua ndotoni. Ukiona hivyo, jua Mungu amekupa neema, kwa sababu maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni moto ulao. Kwa hiyo ukiona wewe mwanadamu hapo ulipo una Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo ukiona wachawi wanakukimbia, jua Mungu ameweka moto. Roho Mtakatifu yuko active ndani yako, anakutumia kwa viwango vingine. Maana Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, hakuna giza linaloweza kusimama mbele yako. Tatu, ndoto unaona unamuua adui. Adui ni kipingamizi, kizuizi cha mafanikio yako ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo ukiona unamuua, jua Mungu amefungulia milango ya baraka na mafanikio. Ndoto ya nne, ndoto upo vitani na unashinda. Ukiota upo vitani na unashinda, ina maana ni Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu anakushindia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa vita. Mungu ni Mungu mshindi. Ndio maana ukifuatilia vizuri, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza pale tunaona sura ya 18 mstari wa 37 mpaka 40, tunaona pale moto unashuka kutoka mbinguni, madhabahu yaliyokuwa yameandaliwa na Eliya yanaunguzwa yote. Baadaye manabii wa bahari wanateketea. Lakini pia kwenye kitabu cha Kutoka tunaona pale watu wale ambao walianza kwenda kinyume na kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu, tunaona anashuka Musa anawachinjilia mbali. Kwa hiyo hiyo yote inatuonesha Mungu ni Mungu wa vita. Ina maana majeshi yake ya malaika ni makubwa, na maana giza haliwezi likashinda. Tano, ndoto upo uwanjani na unafunga au unawashinda washindani wako. Ina maana Mungu amekupa neema ya kufanikiwa, kustawi, kuwa nyota na kuweza kupata matokeo mazuri kwenye maisha. Ndoto ya sita, ndoto unawekea watu mikono. Ina maana mapepo yanaripuka. Ni ishara Mungu amekupa neema, amekupa kipawa cha kuwaombea watu, kipawa cha kuwaponya watu, kipawa cha kuwafungua watu. Ndoto ya saba, ndoto wachawi na waganga wanakufa ndotoni. Ina maana ni ishara ya kushinda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu, ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma Isaya 44:24 mpaka 25 anakuambia Mungu ni Mungu anayezitangua ishara za waongo, anawatia wazimu waganga na kurudisha nyuma yao wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Ndoto ya saba, ndoto upo unawaka kama taa. Ulishawahi kuona ndotoni wewe ni kama taa, kama nuru unawaka? Na maana ishara ya baraka, ishara ya kuangaziwa, ishara ya nuru, ishara ya neno la Mungu, ina maana ishara ya Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Nane, ndoto upo katikati ya mwanga mkali sana, unakuta mwanga unakuangazia. Ina maana ni ishara ya kubarikiwa, ya kufanywa kiumbe kipya, lakini pia ya kutakaswa na kupewa ulinzi wa Bwana. 9, ndoto malaika anakusaidia ni ishara ya kubarikiwa, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kutumikiwa na kufanyiwa mambo makubwa na Mungu. 10, ndoto unavuka mto kirahisi, unapanda mlima kirahisi, au ngazi unaifika mpaka mwisho kirahisi. Hiyo ni ishara kwamba Mungu amekupa speed. Mafanikio, utafanikiwa kwa speed, mahusiano kwa speed, huduma kwa speed, na chochote utakachokifanya Mungu atakibarikia, utakifanikisha kwa speed. Lakini ndoto ya 11, ndoto unapaa angani sana na wachawi wako chini, ni maana ishara ya kuinuliwa dhidi ya watu wa giza, ishara ya kuinuliwa dhidi ya wachawi, ishara ya kuinuliwa dhidi ya watu wa giza wabaya wanaolenga kukuangusha. Kumbuka ndoto hiyo inaonyesha kwamba Mungu amekuneemesha, amekupa mwanga, amekupa nuru, amekupa kipawa, amekupa nguvu kuliko wao. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Kwa hiyo unapokuwa umeota hizo ndoto, usichukulie poa, chukua hatua ya kiimani, anza kupiga hatua, anza kumlilia Mungu, anza kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako. Tembea katika ushindi na kwa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nataka nikukumbushe usiache kutafuta kitabu chetu cha ndoto, fasiri zake na maombi ya vita. Usiache kuchukua pia vitabu vingi sana vitakujenga kiroho. Tuna vitabu zaidi ya 60 sasa, lakini vya kiroho vipo zaidi ya vitabu 25. Mungu anakupenda, anataka kubariki na anataka kuinue mahusiano yako, ayatengeneze, uchumi wako autengeneze. Tutafute, tutakusaidia, tutakushauri na Mungu atakusaidia kirahisi in Jesus. Nawapenda sana. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.